Si unyonge, Kolo hatakiwi kuwa na amani, si ndio? Weka mkono juu mwananchi. Kulia kushoto, kulia kushoto, twende. Leo leo njo leo leo, kivumbi na jasho leo. Twende leo leo njo leo leo, kivumbi na jasho leo. Asanteni sana wazee wetu wa Kigamboni, bila shaka mmeipokea mechi kama ilivyokuwa kwa wazee wengine nchi nzima. Nchi yetu sisi ina wazee wengi na wazee wengi wa nchi hii ni Yanga, si ndio? Viongozi wa Young Africans, Engineer Hersi Saidi pamoja na wajumbe wa kamati ya utendaji walikaa wakasema hii mechi lazima tuwape heshima wazee wetu. Ukiona siku Kolo hata amepata sare na sisi, ukiona siku Kolo ametufunga, ujue huo sio mpira. Kolo hawezi kutufunga sisi kwa wachezaji 11 ndani ya pitch. Kolo atapapatuka papatuka, atacheza huko, ataenda misituni, akija anapata sare na sisi, anaenda kushangilia. Safari hii tumesema nje ya uwanja na sisi tuko vizuri. Hatuwezi kukubali sisi tunacheza uwanjani, wenzetu wanazunguka zunguka. Wakija kwenye kuzunguka safari hii, wazee wetu wanawakaba namna hii. Na hii ndio itafanya tunakwenda Jumamosi tunampiga Kolo nje. Ile mechi walikuwa kwao kule kulikuwa nje, sasa hivi ni mechi ya kwetu, tunampigia wapi? Ukitaka kujua userious ambao viongozi wetu wako nao kwenye mchezo huu, hapa tunapozungumza, makamu wa rais wa Young Africans Arafat Haji, rais wa Young Africans Engineer Hersi Saidi wapo Kigamboni hapa hapa, wako Avic Town na wachezaji wetu wanaendelea kuwapa somo. Wanajua Kolo atang'ata meno, na aking'ata meno tunapiga ngumi ya mdomo, si ndio? Meno yote nje, si ndio? Kwa userious wa mechi hii tulipanga kuja na meneja habari na mawasiliano Ali Kamwe. Kwa userious wa mechi hii ambao yuko nao, yupo sasa hivi katika mambo ya kuhakikisha Jumamosi tunapata ushindi. Dakika hii nampigia hapa meneja habari na mawasiliano Ali Kamwe, tuzungumze naye tujue ana ujumbe gani kwetu sisi wananchi wa Kigamboni, na kama kuna mtu atakuwa na swali, kama wewe una wasiwasi kwamba eti haujakata tiketi na unahofia, muulize hapa meneja habari Ali Kamwe, atakujibu na atakutoa wasiwasi huu, ili Jumamosi twende tukamuonyeshe Kolo sisi tukiwa serious na mechi tunaonekana muonekano wa aina gani. River, simu hiyo hapo inaita, isipopokea tunampigia hapo makamu wa rais Arafati, si yupo Kigamboni Aviki, atatuonesha sisi leo maana kuna usemi unasema, oh, yule bwana mwenye blichi yuko majeruhi hatocheza. Vice President Arafat Haji atatuonyesha kwa video hapa Pacome atacheza acheze, si tunataka kunajua hivyo, si tunataka kufahamu. Vice President atatuonyesha hapa. Alikamwe ashike. Kweli uko serious. Userious upo mwingi. Mpigie makamu wa rais hapo, mpigie video call. Tumuone hapa, ikiwezekana atuonyeshe na kocha wetu. Sisi wananchi tunajivunia vingi sana. Nani? Ali Kamwe, meneja habari. Ali Shabani Kamwe. Vipi bwana, kwema? Hebu DJ weka sauti vizuri. Ali Shabani Kamwe. Ali Kamwe.
Naam, Alwatan Abdulaziz, vipi?
Safi kabisa, tuko mitaa ya Kigamboni hapa. Wananchi wananiambia msemaji yuko wapi? Nimewaambia kwa userious wa mechi hii kila mtu yuko chaka, kila mtu yuko katika ubizo wa kuhakikisha tunapata ushindi Jumamosi. Zungumza na wananchi wa Kigamboni, Ali Kamwe.
Kwanza kabisa nianze kwa kuwapongeza Alwatan na timu nzima ya Yanga, wanachama wetu, influencers, Na wote ambao mmehudhuria hapo kwenye ujumbe wenu na hamasa zetu, niwatoe shaka kabisa mashabiki, wanachama wetu wa Yanga ambao wako hapo na wengine ambao wamesikia ujumbe huu.
Ndio.
Kisu tayari kimeshaenea makali.
Kisu tayari,
Kisu tayari kimeshaenea makali, bado damu kumwagika Jumamosi.
bado damu kumwagika wananchi. Ehe.
Sisi kuna raha tunaipata tukichukua ubingwa wa ligi kuu, lakini kuna raha zaidi kuchukua bingwa alafu ukawa umemla Simba home and away, yaani nje ndani. Na ndio kazi ambayo viongozi tunaikesha nayo sasa hivi usiku na mchana kuhakikisha wanayanga tunapata raha ya kumla Simba nje ndani, yaani kama samaki unamla upande huu na unamgeuza na upande huu, unawacha miba tu katikati.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo niwaombe wanayanga tukate tiketi tujae uwanjani. Tumesikia maneno yao, wanasema hawataki kuja. Sisi tuwaambie tuko tayari kuigeuza dabi kuwa wiki ya wananchi.
Ndio.
Kwa hiyo waje kwa wingi, inshallah burudani itapatikana siku Jumamosi.
Inshallah Ali Kamwe. Wapo watu wanasema hapa yule bwana atakuja ameng'ata meno, hawezi kukubali kufungwa mara mbili. Hebu tuhakikishie Jumamosi.
Meno yenyewe ya kung'ata anayo,
Ndio.
ung'ate meno uwe nayo shehe. Huwezi kuwa kibogoyo ukatishia watu kung'ata meno, uwe nayo kwanza hayo meno.
Ndio.
Waambie waje kwa Mkapa, watatukuta wananchi pale tunawasubiri.
Basi msemaji, nikutakie kila la heri, endelea na majukumu yako. Jumamosi sisi tutakuja kwa Mkapa tuhakikishe yule bwana hawezi kung'ata meno.
Watu wakate tiketi kwa wingi ya WhatsApp, tukutane kwa Mkapa.
Asante sana. Makofi kwa msemaji wetu. Msemaji anasema wanataka kung'ata meno. Hayo meno wanayo. Meno ya Jobe, meno ya Fred, si ndio? Wanayo. Sawa. Mimi niendelee kuwasihi wananchi zangu tukate tiketi kwa sababu tuna jambo letu. Wengi walitaka kujua Pacome yumo hayumo, si ndio? Ukweli tunaujua hapa hapa. Tutampigia makamu wa rais Priva, pigie video call huyu atuonyeshe bwana pale mazoezini kuna hali gani. Unajua Yanga ndio tuna timu ambayo ina sehemu pekee, sehemu rasmi ya kufanyia mazoezi. Sisi hatutangi tangi, leo Bunju, kesho Zanzibar, kesho kutwa Tanga. Sisi tuna sehemu moja hapa hapa. Wapi? Makamu wa rais wa Young Africans huyu hapa. Weka loudspeaker hapo. Vice President.
Mambo vipi?
Mambo safi bwana. Bila shaka upo Avic Town hapo na wananchi wapo Kigamboni wanakutazama hapo.
Mimi nipo huku kwenye mazoezi ya timu yetu, inaendelea kufanya mazoezi hapa kwa ajili ya maendeleo na maandalizi ya kesho kutwa Jumamosi.
Ndio. Ndio.
Tayari kwa ajili ya kumaliza shughuli yetu.
Makamu wa Rais, una ujumbe gani kwa wananchi wa Kigamboni, kwa wananchi wa Tanzania, kwa wazee wetu wa Kigamboni na wazee wote nchi yetu yote ya Tanzania?
Jambo la kwanza, watu wa Kigamboni ndo waliopata bahati kwa miaka takriban mitatu iliyopita kukaa na timu.
Ndio.
Zile goli 5 zilitokea Kigamboni.
Ndio.
Kwa hiyo tuna jukumu kwanza kubwa sana wananchi wa Kigamboni na wazee wa Kigamboni pia kuhakikisha heshima hii tunailinda. Mosi, tujitokeze kwa wingi, tuhakikishe uwanja ule tunaofunika kwa rangi zetu tunazozipenda za kijani, njano na nyeusi.
Ndio.
Tunakumbuka tulivyoujaza uwanja na Mamelodi, shughuli waliiona.
Ndio.
Tukienda tukiujaza Jumamosi kwa rangi zetu zile, tunaiheshimisha nchi tena bila shaka.
Ndio, ndio. Limeisha hilo Vice President, nataka nikupe nafasi ya kuzungumza na mwananchi mmoja. Wana maswali mengi hapa, wameniambia lipo swali moja Wanataka kupata uhakika kwa Vice President. Yuko wapi anataka kuzungumza na makamu? Huyu hapa.
Ewa makamu wa rais, tunaomba kujua Pacome atakuwepo au hayupo?
Yuko mazoezini hapa namuona.
Wanataka kumuona hata kwa mbali. Mmemuona Pacome? Mmemuona Pacome? Pacome Zouzoua! Makamu wa Rais. Wananchi wana furaha sana, pengine wanatamani kusikia ujumbe wako na wengi wanaamini kwamba watakuja kwa Mkapa, lakini wapo wenye hofu wakiamini yule bwana sisi hatuwezi kumfunga mara mbili. Zungumza nao hawa ambao wanahisi wana hofu katika mioyo yao.
Sisi ndo wazazi, wasiwe na hofu. Huyu mtoto wetu tunaamua sisi cha kumfanya.
Ndio.
Kwa hiyo Jumamosi muje kwa wingi. Jumamosi hakuna hofu, hakuna kuogopa.
Ndio.
Tuje tupige kazi yetu sisi, tutimize jukumu letu la kuujaza uwanja.
Ndio.
Hawa majeshi hapa, mimi nimekuja kuwatia morali, wananiambia wao kazi yao wataimaliza vizuri.
Asante sana Vice President, asante sana.
Sisi jukumu letu uwanjani, tuje tupige makelele ya kutosha. Asanteni sana.
Asante sana makamu wa rais. Privadinho, makamu amemaliza. Jamani, mmemsikia makamu wa rais? Mmemuona profesa? Profesa tayari kisu chake kipo kikali, kisu kimekolea makali, zimebaki nini kumwagika? Zimebaki damu kuweza kumwagika kwa Mkapa Jumamosi hii. Kama tungelikuwa na muda hapa, tungepiga simu kwa wachezaji wetu, tungempigia Bakari Nondo Mwamnyeto kapteni, tungempigia Kennedy Musonda, tungempigia Pacome, tungewapigia wachezaji wetu wote waweze kuzungumza na sisi. Lakini kwa kuwa bado hapo mazoezini, mmemuona Pacome hapa anavuja jasho, na hili sio jasho tu, hili ni jasho la kiutu uzima, si ndio? Mtu mzima ukiona anavuja jasho ujue kuna burudani imeandaliwa kwetu sisi wananchi. Mimi nisiwe mzungumzaji sana, najua wananchi wenzangu mna mambo mengi ya kufanya. Jambo kubwa ambalo naendelea kuwasihi, endeleeni kukata tiketi. Kama kuna mtu anakuwa mzito mzito kukata tiketi, mbebe, mchukue, nenda naye hata makao makuu ya klabu, mkatie tiketi kwenye mtandao. Lakini kama una rafiki yako Kolo ukaona naye anaogopa ogopa kuja uwanjani Jumamosi hii, we mkatie tiketi. Yule bwana raha yake kuweza kumtafuna, kumuua akiwa anakutazama. Si wanasema ukimuua nyani usimtazame usoni? Sisi tunamuua Kolo huku tukiwa tunamtazama, si ndio? Tunyoshe mkono tuimbe kivumbi na jasho niende zangu wananchi. Leo, leo njo leo, leo kivumbi na jasho leo. Tabulele. Unanyosha mkono, unawagia mtu ageukie alafu tuambie la.